Imempendeza tuwe mbele zake asubuhi hii kwa ibada takatifu ya Sabato. Nichukue fursa hii kuwakaribisha sana wote katika ibada hii, lakini niwapongeze kwa kuja. Asante waimbaji kwa nyimbo za pekee za kumtukuza Bwana. Lakini vile vile kabla sijachukua Biblia, songa mbele na maandiko matakatifu, ni mshukuru Mungu sana kunipa nafasi ya kuja Chanika kwa mara nyingine. Hata wakati ratiba ilipotolewa na conference kwamba ninapaswa kuja Chanika, nilishangaa sana kwa sababu nimekuwa katika makambi hapa Chanika. Lakini sio makambi tu, nimehudumu Chanika miaka mingi nikiwa Ukonga. Huduma za kichungaji, ubatizo, ndoa, nimekuja hapa sana. Nimeona ni mtu mwenye baraka na Chanika. Na kwa hiyo jamani, habari za siku nyingi. Mimi binafsi naona nimekuja nyumbani. Kwa watu wa nyumbani tunafahamiana vizuri sana. Pengine kwa ufupi, ikiwa kuna mtu ambaye ni mara yake ya kwanza kuniona leo, kanisa la Waadventista ni dynamic. Ukiondoka kidogo tu sura mpya zimekuja. Wale wapya ambao tunaonana leo kwa mara ya kwanza, nione mikono yao. Kumbe ni mingi mzee. Haya, basi tunashukuru kwamba Bwana ameona ni vizuri tukutane tena. Nimefurahi kuwaona, siwezi kuwataja kwa majina, lakini nawaona watu wengi tunaofahamiana nao. Wengine tulikuwa nao Ukonga, Mzee Masatu na familia yake, Mzee Omach kutoka kule na kwingine, wengine tulikuwa nao Pugu, mwinjilisti. Jamani, watu wote tunafahamiana kwa idadi kubwa. Bwana wabariki sana. Miaka ya nyuma nilikuwa nikichunga mtaa wa Masasi Mtwara nilipotoka Ukonga. Baada ya hapo, kama mnavyojua kanisa letu Adventist Movement, nikahamia mtaa wa Mbezi Luis 2021, mpaka mwaka huu Januari nimehamia mtaa wa Karakata. Kwa hiyo kwa sasa ni mchungaji wa mtaa wa Karakata. Sasa wachungaji hatujui kesho utakuwa wapi. Utashangaa kesho kutwa mchungaji wa mtaa wa Chanika. Vitu huwa vitabiriki. Tunaishi kwa neema ya Bwana. Nianze kwa kuwapongeza sana kanisa la Chanika na mtaa kwa ujumla kwa ujenzi wa kanisa hilo. Bahati mbaya sijafika kwenye makanisa mengine Buyuni na kwingine, lakini natambua kwamba katika msimu huu karibu kila kanisa wana ujenzi. Sijajua kwingine, lakini ninaamini na ninyi mna kazi mnaifanya. Kwa hawa ambao tunaona kazi yao hapa, Bwana wabariki sana. Kwa kweli nilipoona hatua ya jengo nimemshangilia Bwana. Nilikuwa hapa tukiwa na jengo hili dogo na niliondoka ndio kwanza vimsingi vinaanza kidogo, nondo kwa mbali zinaonekana. Leo tumeingia kwenye ofisi ya mchungaji pale, ina sofa na meza ya nguvu. Nikasema Yesu asante. Tunamshukuru Mungu sana. Najua ya kwamba tuna kazi kubwa ya kupaua, sio ndogo. Ninawatia moyo jamani, tutapaua. Na hiyo moto kwamba mwaka huu tunapaua, tunapaua kweli. Na wale wa makanisa mengine ambayo hatujafika tunawaombea sana. Najua na sisi tuna miradi inaendelea huko makanisani, siku moja nitafika. Tunawatia moyo, songeni mbele na kazi ya Bwana. Hotuba yetu asubuhi ya leo ina kichwa kinachosema Siku Kuu ya Vibanda. Hatuna mada nyingine. Tumeitwa kuandaa mtaa wa Chanika kwa ajili ya siku kuu ya nini jamani? Ya vibanda. Natambua kwamba kesho kuna wengine wana siku kuu. Jamani, habari za asubuhi. Jumapili ya kesho, si mnajua ni siku kuu kubwa tu kwa wengine ndugu zetu. Siku kuu. Waadventista pia tuna siku kuu.
Siku kuu ya meza ya Bwana tunazo, lakini kwa mara moja kwa mwaka tuna siku kuu inayoitwa siku kuu ya vibanda. Kwa jina maarufu la Wasabato wa Adventista ni siku kuu ya makambi. Na kanisa lilipotazama juu ya siku kuu hii kubwa ya Waadventista wa Sabato, likaweka mpango wa kuandaa, na maandalizi yake hayaanzi mwezi wa saba, yanaanza tangu Januari. Kwa hivi leo tumekuja kufanya maandalizi ya siku kuu ya makambi. Katika Torati Kumbukumbu sura ya 16 lilikuwa fungu letu kuu. Tafadhali tufungue hapo tena kwa mara nyingine. Waadventista wa sasa wa kidijitali hawapendi kuchukua Biblia hard copy. Wanasema tunazo kwenye soft copy. Kwa hiyo hata kama mtu anachati anasema anafungua fungu la Biblia. Nafungua pasta, nafungua fungu hapa. Jamani, hata kama una Biblia kwenye soft copy, tafadhali chonde chonde, Waadventista uwe na Biblia hard copy. Mimi ninaamini hii zaidi kuliko ya kwenye simu, na sioni aibu kutembea nayo. Wako wanaoficha ka Biblia mbali kabisa, asijulikane ni msabato anaenda kanisani. Jamani, tafadhali chukua Biblia yako mkononi. Torati Kumbukumbu sura ya 16, bila shaka wengi tumefika hapo. Kitabu cha Torati Kumbukumbu sura ya 16 tulisoma mstari wa 13 na wa 14. 16, 13 na 14 nitasoma. Fanya idi ya vibanda siku ngapi? Siku saba. Utakapokwisha kuyakusanya yatokayo katika sakafu yako na nafaka na katika kinu chako cha divai, nawe utafurahi katika idi yako, wewe na nani mwingine? Na mwanao, nani mwingine? Na binti yako, nani mwingine tena? Na mtumwa wako, nani mwingine? Na mjakazi wako. Orodha inaendelea. Na nani tena? Na Mlawi, nani tena? Na mgeni, na nani tena? Na yatima. Orodha haijaisha. Nani tena? Na mjane aliyefiliwa na nani? Na mumewe, walio ndani ya malango yako. Tuombe kidogo. Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, asubuhi hii tunapotaka kujifunza ujumbe huu juu ya siku kuu ya vibanda, makambi, tusaidie kuelewa somo hili. Kwa dakika chache tutakazotumia kutafakari ujumbe huu, Roho Mtakatifu aseme na kila mmoja wetu. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Siku kuu ya vibanda. Pengine nisihubiri sana leo. Waadventista si wageni na sikukuu hii. Kwa hiyo sijaleta ujumbe ambao ni mgeni kwenu. Tunafahamu, ila tunawakumbusha. Bwana asifiwe. Tunawakumbusha. Hata mafungu haya si mageni, tunayasoma mara kwa mara kwa mara. Nilikuwa naangalia sikukuu ya vibanda maana yake ni nini? Kunaweza kuwa na maana nyingi za sikukuu hii, lakini mimi nimepata maana kama tatu hivi. Ya kwanza ni mkutano makini wa kukutana na Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa siku saba ili kututia nguvu ya imani, kututakasa, kutusamehe dhambi na uovu na kutubariki. Namba mbili ni kumbukumbu ya wokovu wetu kupitia kifo cha Kristo.
Kututoa katika utumwa wa dhambi hadi katika uzima wa milele. Wale mnaosoma Biblia mnakumbuka vizuri, sikukuu ya vibanda inaanza safarini. Israeli wakiwa njiani wanatembea, wanakwenda wanatembea, katikati hapo wakawa na sikukuu ya vibanda kuwakumbusha kwamba hamkutoka Misri kwa nguvu zenu, ninyi mlikuwa watumwa, lakini sasa mnakombolewa, mnawekwa huru. Makambi yanatukumbusha kwamba kwa kifo cha Kristo juu ya msalaba wa Kalvari tumetoka katika utumwa wa dhambi, tunakwenda katika uzima wa milele. Namba tatu, makambi ni alama kwamba sisi watu wa Chanika kama mtaa, Waadventista na Wakristo wote duniani ni wasafiri na wapitaji. Narudia, ukisikia kuna sikukuu ya makambi, ukisikia kwamba sikukuu ya vibanda, siku ngapi? Hiyo ni alamu, hiyo ni alama inakwambia wewe sio mwenyeji wa Chanika. Wengine wananitazama, pastor, mbona tumejenga, tuna biashara, tuna shughuli zetu, hapa ndio nyumbani. Sikiliza, hapa sio kwako. Kila mwaka unapokuja kwenye vibanda, maana yake ni kwamba sisi hapa tunapita, hakuna mwenyeji, ni wageni na wapitaji. Wenyeji wetu uko wapi? Mbinguni. Ndio maana inaitwa sikukuu ya vibanda, haiitwi sikukuu ya magorofa. Kibanda maana yake nini? Israeli uliweka vibanda, maana yake ni nyumba ya muda, temporary. Yaani unaweka, unasimika, unaanua, unakaa kidogo, unaondoka. Wale wafugaji wanajua, kabila za wafugaji wanaelewa. Watu wa Usukumani, kanda ya Ziwa kule, Wamasai hawajengi nyumba za kudumu wakati wanafuga, wanaweka vibanda. Kwa nini? Wakishalisha majani yakiisha namna gani? Wanaanua kambi, wanahamia mahali pengine. Kwa hiyo vibanda kama sikukuu inatuambia Waadventista sisi ni wageni, tunakwenda nyumbani. Ndio maana tumeimba katika nyimbo za Kristo wimbo wa namba 152, karibu na wewe Mungu wangu, sisi ni wasafiri wapi? Mimi nasafiri wapi? Do o kweli pa. Tunasafiri sisi zikasi kweli kweli pa buna wewe karibu zaidi Mungu. Mimi nasafiri duniani pa kupumzika sipaoni. Na kama ishara ya kwamba sisi ni wageni, sisi tunapita, sisi ni maua, sisi ni upepo, ni kivuli kinapita. Miaka ya kuishi duniani si mingi. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi sio nini? Sio nyingi, nazo zimejaa nini? Tabu, shida kweli. Ukitaka ujue shida, amka asubuhi uone watu wanapopambana kwenye daladala asubuhi kwa tabu, watu wanamenyana, mwingine Kariakoo, mwingine Posta, mwingine shambani, yani ni tabu. Pamoja na tabu hiyo, siku hizo nazo ni chache. Hiyo ni alama kwamba sisi ni wageni, na kwa sababu hiyo kila makambi yanapokuja yanatuandaa kwa ajili ya wokovu wetu. Jambo la pili katika hotuba yetu mchana huu wa leo ni kukutana na Mungu. Makambi ni mkutano Kati ya wanadamu na nani? Na Mungu. Hivyo hivyo na meza ya Bwana. Wasiofahamu, kasomeni kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote. Anapozungumza habari ya Pasaka au meza ya Bwana, ile meza sio vitambaa na mikate. Ile ni setting ya kikao cha mkutano kati ya waumini wenye dhambi na Kristo anayesamehe dhambi zao. Kwa hiyo kila unapokuja kwenye meza ya Bwana, unakuja kwenye mkutano. Unakutana. Hapo nyuma kulikuwa na notion kidogo ambayo sio nzuri. Waadventista wengine mkitangaza kwenda kuoshana miguu nyumbani, hashiriki meza ya Bwana. Na anasema mimi ni mwenye dhambi. Hajui kwamba meza hiyo ni mkutano wa mtakatifu na mwenye nini? Na mwenye dhambi, ambaye ndiyo mimi na wewe. Usikimbie meza ya Bwana. Ukiwa una hatia, njoo kwa toba, utasamehewa. Kwa hiyo makambi vile vile ni mkutano kati ya wenye dhambi na mtakatifu. Bwana anakuwa nasi katika siku ngapi? 7, akutane na sisi. Naomba niwarejeshe katika Biblia kisa ambacho ninakipenda sana. Unaposoma kwenye Biblia yako kitabu cha Kutoka sura ya 19, tuangalie mafungu machache alafu tutaendelea na habari hii. Kitabu cha Kutoka sura ya 19. Tuzungumze katika hoja ya kukutana. Mungu anakutana na watu wake kwenye makambi. Kutoka sura ya 19. Nitasoma kidogo mafungu machache kisha nitaeleza mambo fulani ya msingi sana hapa. Kutoka sura ya 19 mstari wa ngapi? Mstari ule mstari wa 9 mpaka wa 11. Twende pole pole. Bwana akamwambia Musa, tazama mimi naja kwako katika wingu zito, ili watu hawa wasikie nitakaposema nawe, nao wapate kukuamini wewe nawe hata milele. Musa akamwambia Bwana, hayo maneno ya watu. Hiyo sehemu pigia mstari hata kama ni kichwani mwako. Musa akamwambia Bwana hayo maneno ya watu. Hapa unaandaliwa mkutano kati ya Mungu na Waisraeli. Unaandaliwa mkutano. Hebu tuone hii setting ya mkutano ilivyokuwa. Anasema Musa akamwambia Bwana hayo maneno ya watu, fungu la 10. Bwana akamwambia Musa, enenda kwa watu hawa ukawatakase leo na kesho, wakazifue nguo. Hizo noti uzizingatie, mtumishi wa Bwana uliyeko hapa Chanika. Ukitaka kukutana na Bwana lazima uzifue nguo. Waambie wakafue nguo, sio suruali na magauni. Wakafue nguo zao. Anaendelea katika Biblia anasema, nawe tayari wawe tayari kwa siku ya ngapi? Maana siku ya tatu Bwana atashuka katika mlima wa Sinai machoni pa watu wake wote, akutane na watu. Ukiendelea kusoma kisa hiki, tutaendelea baadaye kidogo, kinatisha. Mara zote Musa akiongoza taifa alikuwa anaitwa na Bwana, anapewa maagizo. Akipewa maagizo, yeye anakwenda akutane na watu, anawaelekeza yale maagizo ya Bwana. Siku zote kazi ilikuwa ndiyo hiyo. Musa anaambiwa, anakwenda kuwaeleza. Anaambiwa, anakwenda kuwaeleza. Kwa hiyo mkutano wa Mungu na watu haukufanyika direct, haukuwa moja kwa moja. Ulikutanika kupitia Musa. Baadaye watu wakaja na maneno. Ndio maana Biblia inasema kwamba Musa akamwambia Bwana hayo maneno ya watu. Watu waumini.
Wa Chanika wakaja na hoja. Umewahi kuona mtu anatengeneza hoja dhidi ya nani? Ya Mungu. Hivi kwani Musa ni wewe tu unaweza kuzungumza na Mungu? Kila siku unazungumza naye unakuja kutuambia. Kwa nini sisi tusikutane na Mungu ana kwa nini? Hii staili ya wewe unakwenda unakuja kutupa habari, unakwenda hata sisi tunaweza bwana. Nenda kamwambia maneno yetu. Message ikatumwa kwamba Mungu sikiliza, hawa jamaa wamesema hii staili ya mimi kupeleka habari kurudi, kupeleka habari, wanataka ukutane nao wewe. Kumbuka makambi ni mkutano kati ya nani na nani? Sasa hapa sio kumtuma Musa, tunakuja washiriki wa Chanika mtaa live, sisi wenyewe ana kwa ana na nani? Na Mungu. Achana na habari ya wachungaji wanaokuja kuhudumu hapa. Huji kwa ajili ya hao, unakuja kwa ajili ya kukutana na Bwana. Mkutano wa watu na Bwana. Watu wakaleta hoja, ikafika mezani pa mfalme. Bwana akamwambia Musa, oho, wana ajenda, wana hoja, wanataka nionane nao. Musa akasema ndio. Akasema nimekubali ombi lao. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa waambie haina shida, nitakwenda nikutane nao, hakuna tabu, ila wakasafishe nguo zao. Siku ngapi? Tatu. Siku ya tatu waje tuonane nao. Si wanataka tuonane? Si wanataka mkutano? Haya, waambie Bwana. Wakaambiwa, wakaenda wakasafisha hizo nguo zao. Kama kuna walioenda kufua shauri zao, lakini Bwana alitaka watakase mioyo yao, watakase midomo yao, watakase mawazo yao, watakase maneno yao, watakase mikono yao, watakase miguu yao, wafanye toba, waache dhambi na uovu, maana wanakwenda wakutane na Mungu mtakatifu. Huwezi kwenda kienyeji namna hii. Unaenda kienyeji namna hii. Wakaambiwa be serious. Hata makuhani sema, oh, mimi ni mzee wa kanisa kwa hiyo naenda hivi hivi. No, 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 no. Mimi ni mchungaji kwa hiyo naweza nikaenda. No. Hata makuhani wajitakase, wajisafishe kabisa. Mashemasi wajitakase, wachungaji wasafishwe, walau wajisafishe, kila mmoja awe safi. Siku ngapi? Alafu wakiwa tayari siku ya tatu, waambie waje tuonane nao. Nataka niwaonyeshe washiriki wa Chanika jinsi ambavyo mkutano wa makambi sio kawaida. Na unaweza ukaelewa kwamba kumbe tumefanya makosa makubwa kuja kwenye makambi kienyeji. Naona watu wanaanza kupata mawazo kwamba kumbe mkutano wa makambi sio kuja kusikiliza tu nyimbo, kuja kusikiliza mahubiri ya mchungaji Dizombe. No! Hoja kubwa sio kusikiliza mahubiri. Hoja kubwa kukutana na nani? Na Bwana. Hilo jambo sio dogo. Tutaangalia baadaye mchana. Unakuja kwenye mkutano kienyeji. Hatari, hatari. Haya, siku ya tatu ikafika. Tumalizie hoja yetu. Rudi kwenye kitabu cha Kutoka. Tuangalie siku ya mkutano imefika sasa. Kwa mfano tuseme sasa makambi ya Chanika yamefika. Siku ya siku imefika. Fungu la ngapi? Twende katika fungu la 16. 19, 16. Ikawa siku ya ngapi jamani? Ehe, asante watu wa Chanika, naona mko na Biblia zenu. Tuangalie mkutano huu. Ikawa siku ya tatu wakati wa jioni. Aha, kumbe tuko pamoja. Asubuhi palikuwa na kitu gani? Na ngurumo na umeme na wingu zito juu ya mlima.
Sauti ya baragumu iliyolia sana, watu wote waliokuwa kituoni wakatetemeka. Musa akawatoa hao watu katika kituo, akawaleta ili waonane na nani? Shughuli ya kukutana na Mungu sio ndogo, sio rahisi kivile kama unavyofikiri. Shughuli ya kuja kwenye makambi sio ndogo. Ukifikiri kwamba unakuja kwenye makambi kwa ajili ya mchungaji Dzombe, umekwisha. Halo? Ndugu zangu. Anasema wakaja wakitetemeka sana. Na hapo sauti ya baragumu ilipozidi kulia sana, Musa akanena, naye Mungu akamwitikia, akamwita Musa. Anasema kwa sauti, Bwana akaushukia mlima juu ya kilele cha mlima. Bwana akamwita Musa aende hata kilele cha mlima. Musa akapanda juu. Ukiendelea kusoma Biblia, sasa funga Biblia yako sasa. Ukiendelea kusoma anasema ule mlima ukawa unacheza. Umewahi kuona mlima unacheza? Hey, unatikisika. Mlima unacheza namna hii. Moshi, kelele, baragumu. Ukisoma katika kitabu cha Wazee na Manabii, anasema wale ndugu zangu washiriki waliodai kwamba tukutane na Mungu mubashara, wakanyosha mikono. Jamani, habari za mchana. Wakasarenda, wakasema Musa, turudi kwenye mtindo wa wapi? Wa zamani. Nana mwinjilisti Tito anacheka pale. Turudi kwa staili ya zamani hii, tutakufa wote. Na Bwana akamwambia Musa, mtu asipenye njia akapanda huko atakufa. Hata kama ni mzee wa kanisa, hata kama ni kuhani, asipenye kuja huko atakufa. Musa akamwambia hakuna mtu mwenye uwezo wa kupenya kuja hapa. Watu wenyewe wakanyosha mikono, Musa sasa asante, inatosha. Wakati huo wametetemeka. Jamani, Biblia imeishia tu hapo. Lakini hebu sikiliza, mtu akiwa kwenye hatari kubwa ya kifo, simba yuko hapa, utasema tu ametetemeka? Hey. Na yale mengine zinatokea pia, haja zote zinaweza zikatoka. Biblia inasema tu waliishia wanafanyaje? Wanatetemeka. Unaona mlima unacheza. Katika maisha hujawahi kuona mlima unaosogea na kutembea. For the first time unaona maneno hayo, unasema hey, hivi ndio Mungu anasemaga hivi, ndio huyu? Hapana. Kumbuka hapo wamejitakasa siku ngapi? Siku tatu. Mungu atusaidie sana. Nimewaonjesha kidogo sehemu hiyo ili muone mkutano wa Mungu na wenye dhambi sio mkutano mdogo. Na kwa sababu hiyo lazima watu wajitakase. Lazima watu wajiandae, tujipange kabla ya makambi. Lakini tengeneza moyo wako uwe tayari kwa ajili ya makambi. Kuna maandalizi tutayaangalia mchana, kuna maandalizi ya kiroho, kuna maandalizi ya kimwili, kuna maandalizi mengi ya kufanya. Usije kwenye makambi hujajiandaa. Maandalizi yako binafsi, maombi ya dhati ya kufanya toba ili Bwana asafishe na kutakasa moyo wako kabla ya makambi. Lakini katika level ya familia, mume na mke na watoto, mambo hayako vizuri, wekeni mambo sawa kabla ya manini? Ya makambi. Msije kwenye makambi bado mnatazamana vibaya, baba na mama, watoto, kwenye familia. La, la, la. Badala ya baraka mtachuma laana. Lakini sikilizeni, katika level ya kanisa mahalia, kabla ya makambi, washiriki tuondoe tofauti zetu. Kwa hiyo kujiandaa kwa ajili ya makambi sio tu kuchanga michango. Ninajua kuna magoli ya sadaka za kambi, kuna magoli ya uendeshaji wa makambi, nafahamu na program zinaendelea. Mwandishi wa kipindi hiki anasema Waumini sasa wametumia nguvu kubwa katika kujiandaa kwa michango tu, lakini sio kiroho. Ila kwa habari ya magoli, jamani, jamani, goli halijafikiwa, na ni kweli halijafikiwa na ni sawa ihamasishwe, lakini maandalizi mengine ya kiroho umeyafanya wewe binafsi, wewe na nyumba yako, wewe na mshiriki mwenzako ambaye hamsalimiani. Umeshaanza kusalimiana sasa? Je, mmeyamaliza? Mmewekana sawa? Jamani, Bwana atusaidie sana. Tunatamani Bwana atusaidie tuhudhurie katika makambi kama alivyokusudia. Na habari ya makambi, kapointi kangu ka mwisho mwisho, zingine zitakuja baadaye mchana. Habari ya makambi sio mtu atakavyojisikia. Habari ya makambi ni agizo, ni lazima. Soma katika Torati 16 fungu letu kuu. Hasemi kwamba mkiona inafaa mtaenda kwenye makambi. Hapana, hapana, hapana. Ni agizo la Bwana. Fungu la 13, fanya sikukuu ya vibanda siku ngapi? 7. Ili ujue kwamba ni lazima kuhudhuria, sio utakavyojisikia una nafasi au la. Ili uone kwamba ni lazima. Anasema ikiwa kuna watu hawatahudhuria sikukuu ya nini? Ikiwa kuna watu hawatahudhuria sikukuu hii, tamko gani limesema hapa? Mvua haitanyesha, hawatabarikiwa, wataishia kupata laana. Na unapojiandaa kwa makambi, tunakutia moyo. Wale ambao ni watumishi wafanyakazi, omba ruksa mapema, weka ratiba mapema, ukutane na Bwana ukiwa umejiandaa, una nafasi. Na nitasoma nukuu chache hapa. Wako wanaofikiri kwamba mkutano wa makambi unapoteza muda. Ukija kwenye makambi umefunga duka wiki nzima, utakula hasara. Hebu nione kama nitaiona nukuu hii. Ni hatari, ni hatari sana kwamba unapokuja kwenye makambi sio hasara, ni nini? Ni faida. Bwana asifiwe. Ni faida kubwa sana na ni baraka mikubwa sana mbele za Bwana unapohudhuria kwenye makambi ukiwa umejitoa, umeacha kazi zako, Bwana anakubariki. Tutaziangalia nukuu hizi mchana. Wale wanaosema nikifunga duka nitaingia hasara, nisipoenda kazini nitaingia hasara, nisipofanya hivi nitaingia hasara. Mama White anaandika maneno mazito sana hapo ya kwamba vyovyote itakavyokuwa, utakavyoacha kazi zako kwa siku 7, Bwana atazibariki. Mchana huu wa leo tunatamani Bwana atusaidie kupitia gia hii tuone uzito wa sikukuu ya makambi. Tunapoimba wimbo katika nyimbo za Kristo 153, imba kwa tafakari. Fikira moja tu hurejea tena. Fikira moja tu hurejea tena. Wimbo nambari 153, fikira moja tu hurejea tena. Mwimbishaji wetu, wakati wimbo huu unapoimbwa, ukijisikia unafanya maamuzi na unatamani kwa neema ya Bwana, Bwana akusaidie katika makambi ya mwaka huu, tuhudhurie na kupata mibaraka. Ikiwa ni ombi lako la dhati kabisa, Bwana afungue njia na kwamba utafanya maandalizi yanayotakiwa ili makambi yakifika, wewe binafsi, familia yako, kanisa lote liko tayari kupokea mibaraka, na tuje mbele za Bwana tukiwa tumejiweka vizuri. Karibuni waimbaji. Nimbeni Wa safari tukuone karibu. Bwana, nitie nguvu ya kuhudhuria makambi ya mwaka huu. Karibu na turudie chorus, turudie chorus, turudie chorus. Twende. Wapendwa katika Kristo, Bwana atubariki sana. Katika mchana wa leo tumetafakari japo kwa ufupi juu ya habari ya makambi na mkutano huu wa vibanda. Wakati mwingine uliuchukulia kwa uzito mdogo tu, lakini si ombi la Mungu kwako na kwangu. Ni lazima wote waliomwamini Kristo kuhudhuria katika sikukuu ya vibanda. Lakini pia unapohudhuria usije mikono mitupu, njoo na shukrani zako kwa Bwana. Lakini kumbuka ya kwamba unapokuja kwa mkutano wa Bwana makini kabisa, njoo ukiwa umejiandaa, usije kienyeji, utaishia kutoka na laana badala ya baraka. Katika mahubiri ya mchana wa leo, Bwana tusaidie. Kuanzia sasa, anza kuandaa moyo wako kwa ajili ya makambi ya Chanika ya mwaka huu. Kuanzia sasa, anza kuandaa familia yako, baba, mama, watoto. Anzeni kujipanga mapema. Maandalizi ya kimwili anza nayo, maandalizi ya kiroho anza nayo tangu sasa. Lakini pia viongozi wa kanisa tuanze kuliandaa kanisa kwa ajili ya makambi. Na kama kuna mtu ambaye mnaona hamko vizuri kwa kanisa, weka mambo yenu sawa kabla ya makambi. Tukija kwenye makambi tufurahi na kushangilia mbele za Bwana. Basi tutaimba kawimbo kadogo namba 41 ubeti moja, na kisha tutaenda kwa maombi ya dhati mbele za Bwana. Roho Mtakatifu kiongozi amini, ushike mkono
Kwenda kwa magoti.
safiri kweli.
Ukiweza kupiga magoti, pige magoti mbele za Bwana.
Sauti, sauti, sauti ya upole, msafiri fuata na ongoza nyumbani. Baba mtakatifu na muumbaji wa mbingu na nchi, kanisa lote la Chanika limeshuka magotini kuleta heshima na sifa mbele yako, mfalme wa mbingu na nchi. Kila goti limepigwa. Tumetazama chini kwa sababu tu wenye dhambi. Tunaona aibu kutazama juu, maana tumechafuka kwa uovu na dhambi. E Bwana, ninaomba utakase mkutano huu Yesu Kristo. Tumeutazama mkutano wa makambi katika namna ndogo sana, na wengi hatukujiandaa Yesu. Lakini kupitia hotuba hii fupi ya leo, tusaidie kubadilika. Tuwe na mtazamo mpya kwa habari ya makambi, yatukumbushe kwamba Kristo unakuja haraka. Lakini si hivyo tu, makambi yametukumbusha kwamba sisi ni wageni, tunapita tu. Leo tupo, kesho hatupo. Makao yetu ni mbinguni. Baba, ongeza imani yetu. Mitume walipotazama mioyo yao na kuikagua, wakatambua udhaifu wao, wakasema, Bwana, tuongezee imani. Ninaomba hata kwa ajili yetu mchana huu wa leo, Bwana, tuongezee imani.
Tunatubu na kuomba radhi na msamaha kwa sababu tumekuja kwenye makambi kizembe sana. Kwa miaka mingi tumehudhuria makambi kienyeji. Tumekuja tukiwa na magomvi ndani ya familia zetu. Tumekuja tukiwa na shida hata kati ya washiriki na washiriki. Tumekuja kwenye makambi tukiwa na uchoyo na macho mabaya. E Bwana, tusamehe dhambi na makosa yetu. Kuanzia sasa tufanye matengenezo ya dhati mioyoni mwetu. Kila mmoja ajipange sawa sawa kwa ajili ya makambi ya mwaka huu. Bwana, ninakuomba utakapowatembelea wanachanika katika makambi ya mwaka huu, iwe ni mbaraka na sio laana. Utakapokuja e Bwana, ukute tumejiandaa vizuri, tumejitakasa, mioyo yetu iko tayari kupokea mibaraka ya makambi. Neema yako na pendo lako viwe juu yetu. Bwana, utubariki na kutulinda. Bwana, utuangazie nuru ya uso wako na kutupa amani. Bwana, utufadhili na kutubariki tangu sasa na hata milele, kwa kuwa tumeomba kwa imani katika jina lenye nguvu, jina lenye mamlaka lipitalo majina yote, jina linalotisha na kuogopwa na kila kiumbe, ni jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Kila mmoja aseme amina. Roho Mtakatifu, kiongozi tusimame. Utushike mkono tulio wasafiri, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata anaongoza nyumbani. Beti wa mwisho, siku zetu za kazi. Siku za kazi zikiwa zimekwisha, wala hatuna tamaa ila mbingu na sana kweli utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata anaongoza nyumbani. Neema ya Yesu Kristo na pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina.